Karibu kwenye Ndoa na kwenye Ndoa leo chini naye Prophet Frank. Huyu bwana nimeongea naye mambo mengi sana. Ana watu wanaenda huko, lakini wanandoa ndo kibao. Wanandoa huko wanagombana, wamelipuana, washaachana, wanaenda pale kila mtu kivyake kuomba tu kwa Prophet Frank. Wakifika pale kwa uwezo aliopewa mtumishi wa Mungu, anaona nyinyi mlikuwa wanandoa, mbona moto hapa uko pale? Embu huyu alikuwa nani wako? Alikuwa mke wangu, basi rudianeni. Ndoa nyingi sana zimekuwa imara kwa ajili yake. Kuna nini kwake? Nimeenda leo kugonga hodi nyumbani kwake, nikamkuta mke wake anatabasamu tamu kweli kweli nzuri, akatupokea tukala ugali mmoja matata, una mboga ya matembele, kuna nyama za kukaanga, mpaka mate yananitoka na uchu wangu sasa. Nikala na majani ya maboga fulani hivi amazing ya nanasi na karanga fulani, yani hatari. Akatupokea kwa tabasamu, lakini mumewe nikaongea naye, na yeye utamwona kidogo akiwa anatukorofishia mambo yalivyokuwa. Karibu, hii ni Ndoa, na najua leo itakufunza kama mkeo au mumeo mmegombana, au kaenda kwa wazazi wake, au mmeachana, mmetengana vyumba, dhambi hiyo. Kuna neno toka kwawe, labda kuna sehemu mlikosea wapi. Karibu kwenye Ndoa.
Ng'aring'ari.
Mambo yakoje?
Mambo yapo safi kabisa,
Mama mchungaji ya jambo?
mzima, nafikiri umemuona.
Nimemuona yuko ng'ari ng'ari, yuko fresh kabisa.
Kabisa.
Niambie, lini ulipata kupeleka posa kwao ukaoa? Ilikuwaje?
Ilikuwa mwaka 2012. Kwa 2012 Ifakara huko.
Ulimuona ilikuwaje? Yaani mara ya kwanza ulikutana, alikuja kwenye maombi, ulikuwa unasoma naye ili
Of course alikuja kwenye maombi. Alikuja kwenye maombi na nilikuwa bado sijaoa, nikamwona.
wakati huo hujaoa.
Na sasa hiyo siku nilikuwa namuelezea habari ya mamake kwamba mamake alikuwa yupo Mbeya.
Mamake alikuwa muumini wako. Okay.
Kwa hiyo nikawa namuelezea kwamba wewe, Mungu ananionyesha mama yako anaumwa hiki na hiki na hiki na hiki. Akaniambia ni kweli mama yake anaumwa. Nikamwambia okay. Sasa ile heshima ambayo alirespond,
Baada ya kumwambia mama yako anaumwa bila kukuhadithia, yeye mwenyewe ulipomuona ukamwambia wewe mama yako anaumwa, lakini anaumwa A B C.
mama yako anaumwa ipo hivi, bila kunihadithia. Nikamwambia mama, nikamtajia mpaka siku aliyoumwa ilikuwaje hivyo. Akaniambia ni kweli. Nikamwambia okay fine, tutaomba leo afu kesho atapona. Kwa tukaomba ule usiku wake, ilikuwa saa 12 jioni. Asubuhi kweli mamake akawa ameshapona. Basi
Tatizo lilikuwa nini wakati huo?
mamake alikuwa anaumwa sukari.
Sukari. Kwa hiyo mpaka sukari unaweza ukaombea na ikapona,
Alikuwa anaumwa sukari.
au ilikuwa sukari ya kutengenezwa?
Hapana, ilikuwa ni sukari kabisa. Ilikuwa ile sukari tena ilikuwa inapanda mpaka inafika kipimo kinasoma high H. Kwa hiyo tukaomba ikashuka mpaka namba 6.
Kwa hiyo bibia ndo akakuzimia mchungaji.
Yaani pale pale.
Alianza yeye, ulianza wewe?
Of course ana heshima sana, hawezi kunianza.
Yaani unajua kwa nani, kwa mapenzi umemtibia mama yangu, naweza tu nikasema mchungaji na kutunuku mimi mkeo. Kwa ilikuwaje?
No, mimi nilimuita siku ya tatu yake. Nikamwambia wewe njoo, akaja. Nikamwambia na wewe utakuwa mke wangu kuanzia leo.
Wow.
Sikuzunguka sijui unajua mimi na maono makali Mungu ananitumia.
Na
Mimi nilimwambia kuanzia leo utakuwa mke wangu basi.
wacha. Akasemaje?
Hawe kwanza hakunijibu. Hakunijibu.
Kwanza naona alipata shock.
Of course alipata shock sana. Tena Tanga.
Hapo ilikuwa wapi? Kanisani Tanga.
Alipata shock. Shock hakunijibu haraka hivyo. Ilichukua kama mwezi hivi. Na mimi kwa sababu nilikuwa naelewa yukoje na nivyo.
Alikuwa ni mmoja kati ya waumini wanaokuja kila.
Yeye alikuwa mpya.
Yeye alikuwa mpya.
Ile siku nimemwona alikuwa ni mpya. Ilikuwa ndo siku ya kwanza amekuja.
Na hapo hapo wewe ukaona mke wangu yule nimeonyeshwa, hapo hapo ukamwambia matatizo ya mama yake na mambo yakawa mazuri.
Yeah. Tukayamaliza siku ya tatu yake nikamwambia utakuwa mke wangu kuanzia hivi ninavyoongea.
Kwa hiyo kwake lilikuwa ni jambo kubwa kwa sababu pengine ya nafasi ambayo nilikuwa nayo, vitu ambavyo nilikuwa navifanya mle ndani, yeah, finally tukafanya.
Kutegemea. Mkafanya, lakini ndo baadaye mkaenda Mbeya kwao.
Tukaenda Mbeya. Mama yake kwanza alikuja Tanga. Alipokuja Tanga baada ya kupona, baada hapo tukaenda kwao Ifakara huko ambako babake yupo. Tukamaliza.
Mambo yakaisha.
Mambo yakaisha.
Na watoto wangapi sasa?
4.
4. Kuna mpango wa kuendelea au basi?
Hapana, hapo kwa kweli hatutumii, tunabidi tutumie uzazi wa mpango. Sasa huu ni uzazi wa mwisho. Sio wa mpango tena, huu ni wa mwisho kabisa, hatuongezi.
Kwa hiyo amuongezi tena.
Hatuongezi.
Ng'aring'ari.
Mchungaji, najua kabla sijaja sasa kwa wanandoa wangu ambao wamenileta kwako ili wajifunze pia kutoka kwako historia ya mapenzi na mambo mengine, ningependa kujua kuhusiana na, umeniambia una mkutano mkubwa, unahusu nini?
Mkutano tunaofanya ni mwisho wa mwezi huu wa 8. Tuna mkutano unaohusu ndoto.
Ndoto.
Yaani ndoto, mtu akilala usiku huwa anaota ndoto. Ni wengine wanaota, wengine hawaoti. Sasa katika muda mwingi niliotumika na Mungu kufanya kazi za watu wengi sana tunaowahudumia, unakuta vyanzo vingi vilianzia kwenye ndoto. Mtu akilala anaota. Sasa ufahamu wa ndoto watu wengi hawana, wachache sana wanao, lakini walio wengi sana hawana. Sasa utajikuta kwa mfano mtu anaumwa pengine kifua, alafu unakuja unamwombea kanisani kifua haponi. Ukimuuliza Mungu zaidi ndio anakuambia no, huyu alilala aliota ndoto. Au Mungu anakuletea ile ndoto ambayo aliota, ndio unamuuliza wewe haukuota ndoto umechomwa sindano kifuani?
Uliota hivi.
Anasema niliota hiyo ndoto na asubuhi yake ndo kifua kilianza kuumwa. Kwa hiyo ukiombea hiyo, sasa tukaona no, kuliko kumwombea mtu mmoja mmoja ni afadhali tuwaite watu wengi tuwasaidie, maana
Ili iwe kwa pamoja.
karama nzuri ya Mungu ni ile inayonyenyua, inayowafanya na watu wengine waishi vizuri. Kwa hiyo tukasema tuwaite watu wote tuwaombee hasa kutoka kwenye hizo ndoto na vitu vinavyofanyika kwenye ndoto, kwa sababu wachawi na nguvu za giza nyingi. Ukishakuwa mtumishi wa Mungu ni lazima utakuwa unapambana na nguvu nyingine ambayo haitokani na Mungu. Kwa hiyo kuna wachawi, kuna majini, sijui kuna mashetani yanaingia kwa watu.
Yote hayo yanakuwa. Kwa hiyo ni tarehe 27 wapi inakuwa?
Inakuwa ni Bahari Beach, ukumbi unaitwa 5S Ununio.
Ununi. Kwa hiyo watu wanakuja tu kuanzia saa ngapi?
Yeah. Kuanzia saa 8 kamili mpaka hapo tutakapokuwa tumemaliza ibada.
Hata kama kesho yake mnapiga tu hapo hapo, mnaweka kambi.
Hata kama ni kesho yake. Yes. Yeah.
Okay, kwa hiyo karibuni sana katika mkutano huo mkubwa ambao mchungaji atakuwepo pale akiwa anaweka mambo sawa, na ndoto hizi tunazoziotaota zina mambo yake, na amesema kwamba zitaenda kutolewa zote na kujibiwa ndoto zile ambazo tunaota. Turudi sasa, kwa nini watu wa siku hizi kidogo wanapenda kuachana. Una neno gani? Na wewe katika nani ya kiti chako unawapokea wanandoa wangapi wakiwa katika hali kama hiyo?
Kwanza ndoa, mimi sidhani kama siku hizi kuna ndoa. Sidhani. Kwa sababu katika ufahamu ambao ninao, najua kuna ndoa, zipo aina kama ndoa tatu. Ndoa ya kwanza ni ndoa ya kuiga. Yani ndoa ya kuiga.
Ndoa ya kuiga, fulani anaishi hivi, let me niishi hivyo hivyo.
Yes, hiyo yes, yeah. Ndoa ya kuiga, yani mimi nimekukuta Bi Safina hapa, upo vizuri, unatembea na mume wako, mnaongozana, na ukikaa kwa sababu una kifua kikubwa unamsifia tu mume wako. Kwa hiyo na mimi naiga. Na mimi naiga.
Kumsifia mume wangu.
Yani chochote ambacho nahisi wewe unacho, na mimi nataka hicho chochote na mimi nikifanye. Kwa hiyo mimi natafuta mtu, afu namtaka yule mtu awe kama wewe.
Kumbe inawezekana wewe kuongozana na mume wako masaa yote, aidha unamlinda kwa sababu haja
Au ni mapenzi yangu ambayo ni natural yako kwenye
au ni mapenzi yako, au kumbe unamlinda mume wako asiibiwe, au anakulinda wewe usichoropoke, ndio mnaongozana vile.
mume wangu.
Alafu ndoa ya pili ni ndoa ambayo inaanza pasipo kuwa na misingi ya aina mbili. Msingi wa kwanza wa baba na mama, msingi wa pili wa kanisa au kanisani au kokote unakoabudu, iwe ni msikitini, iwe ni kanisani. Kwa nini nasema hivyo? Unajua, ukikutanishwa na msichana ambaye ana ugomvi na babake aliyemzaa, hawaelewani na babake aliyemzaa, haelewani na mamake aliyemzaa, ana kiburi, haelewani, kwanza hajawahi kwenda, hajui hata msikiti una rangi gani au hata kanisa lina rangi gani. Wewe ndo unamkuta yupo pengine Leaders Club, unamkuta amekaa hapo amepigilia high heels,
Na nywele za najua unataka kuzitaja nywele zangu.
ameselebuka kama
Maana mchana alikuwa ameziangalia nikajua zinakuja kama hivyo. Ana nywele kama za Sakina.
ana nywele kama za kwako, amelipuka kama wewe, unamchukua pale na ni mdada wa mjini, umeelewa? Hata kupata hizo background zote zote hizo hata kupatia, unamchukua. Kama ameweza kufanya kiburi kwa mama yake na baba yake, kwako atafanya tu, kwako tena wewe hata kuheshimu, kwa sababu wale ni bidi ya waheshimu.
Lazima. Ndio ambao wamemleta duniani.
Lakini kama na, kabisa
Nina kesi moja kama hiyo ambayo binti kapata mwanamume ana hela, mama yake na baba yake hawana thamani hata kidogo.
Na hiyo ndo na hicho ndicho ambacho pengine tuna shida nacho sana kwa sasa. Kwa kweli kwa sasa hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu huna fedha, huna mapenzi, hauna mapenzi, hauna fedha, na hiyo ndo inasababisha. Lakini nafikiria pengine kuna makosa ambayo yalifanyika ya kiulezi. Kwa mfano, wewe una watoto, mimi na watoto, mimi watoto wangu wanajua, yaani watoto wangu mimi wanafahamu kwamba baba ili akupende Mungu kwanza, Mungu kwanza, masomo, yaani cha kwanza Mungu, masomo yanafuatia, wanajua hivyo. Sasa familia nyingi unakuta wamezifanya familia zimekuwa busy na masomo, yaani mtoto akitoka boarding akifika tuition, hata siku ya Jumapili kafanya homework. Kwa mtoto anakuwa hivyo, anakuwa hivyo, na mbona Mungu ni wa mwisho sana?
Hana imani hata Mungu.
Mungu tu ni vile unavyokaribia karibia kufa ndio inabidi umtafute ili utengeneze njia na vitu vingine. Sasa hiyo ndio inasumbua. Ukimkuta sasa msichana hajalelewa katika hiyo misingi, baba yake anamdharau, kanisa amelidharau, au pengine msikitini au mashehe anawadharau au vyovyote itakavyokuwa, basi hawezi kumheshimu mume wa kwake.
Hawezi.
Lakini la ndoa ya tatu ni ndoa ambayo mwanaume ni feki, mwanamke ni feki, yaani wote hawa ni feki.
Wote feki watu. Wamekutana tu
Wote feki jumlisha feki. Sasa sijui yatakuwa ni mafeki au yatakuwa yes.
kwa bomu. Bomu kali.
Kwa wote hawa ni feki. Mimi imefika mahali simpati yule msichana nayemtaka na kukuta wewe, kwa na kuchukua. Na wewe umefika mahali yule mwanaume unaye umpati, umeshamtafuta humpati, unanichukua mimi.
Humpati, shamtafuta.
Kwa tunaingia sasa kwenye hiyo ndoa. Mimi ni la kwangu kwenye moyo na wewe una la kwako kwenye moyo.
Na wewe
Kwa mimi siku nikimpata yule ambaye ndo original, hiyo siku ndo sirudi, naacha na viatu, naacha na kila kitu, naelekea huko huko.
unaondoka.
Na wewe siku ukienda kwenye mzunguko wako ukimpata yule, na wewe unaelekea huko huko.
Mapenzi feki hayo.
Kwa hiyo sitaweza kujitoa sana kukupenda kwa sababu nipo fake, na wewe hutaweza kujitoa sana kwa sababu upo fake.
Feki.
Sasa ukijumlisha hivi vitu vyote, mbali na vitu vingine ni vya ndani, zingine ndoa zinavunjika kwa ajili ya vitu vya ndani.
Ndio.
Huko ndani unaweza ukakaa ukamsikiliza mama akakwambia, mimi bwana babako huyu. Tena mimi wanakujaga watu wazima wanakwambia, bwana ongea na babako, babako huyu bwana ni hivi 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 hivi. Sasa unamwangalia huyo baba ambaye anasemwa, unajipanga hivi, mzee mimi nitamwingiaje? Nianze kumwambia kwamba mzee, mama analalamika hivi na hivi na hivi. Alafu hujakijua hicho kichwa cha huyo mzee kikoje, kwa sababu unaweza ukamwelezea bwana mama analalamika hivi, akasema inamaanisha kwamba yani wewe ndio mtu wa muhimu sana.
Kikoje ndo ndio.
Amekueleza hilo, unaweza kumfanyia hivyo. Kwa sababu visasi vya ndoa hata katika ushauri mzuri linabadilika, linakuwa ni baya. Thank God tunakuwa tuna hiyo neema ya Mungu.
Tumezirejesha ndoa. Kuna zingine mimi kwa mfano nakujaga watu wameachana.
Mm.
Yaani wewe umeachana na mume wako, mume wako ameachana na wewe.
Na. Mm.
Wanakuja kanisani wanakutana pale.
Wamekuja kufanya ibada.
Kuna ndoa moja hivi zipo pale kanisani kama tano.
Mm.
Mmoja alikuja peke yake, walikuja ilikuwa boko, nikamwambia wewe, Mungu ananiambia huyu alikuwa mke wako.
Wacha.
Akasema yeye huyu alikuwa mke wangu, na mimi nashangaa kwa nini. Nikamwambia no, leo hamrudi hapa, lazima mpatane. Kwa hiyo tunawapatanisha pale. Na nyingine ilikuwa ni wiki iliyopita.
Eh. Mm.
Huyu ni mkuu mmoja hivi aliachana na mke wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeenda, nikamwambia wewe, mbona nikiomba kwako naona moto unaingia kwa huyu?
Ndio.
Huyu alikuwa nani yako? Sema alikuwa mke wangu, tuliachana miaka 15.
Basi rudianeni.
Nikasema leo mwezi kurudi nyumbani hivi. Mke wake anasema mimi nipo tayari kuanzia sasa.
Ndio.
Mwanaume akasema mimi kama limeanzia madhabahuni siwezi kulizuia.
Basi sina neno.
Kwa hiyo tukawapatanisha pale na vitu vingine.
Kwa hiyo ndoa nyingi sana umezipatanisha. Nimesikia habari zako. Kwa hiyo zimekuwa nyingi hivyo zimepata.
Ni nyingi mno, nyingi mno.
Unawashauri nini wanandoa wanaopenda kuachana au ambao hawafuati hayo masharti? Mtu tu kamuona mwenzie kaolewa anataka fashion aolewe. Unaongea nao leo. Nimekuja kwako ili uongee nao na uwakaribishe wale ambao wanapenda kuachana kurudiana.
Namba moja, kama hujampata mtu ambaye anakufaa, ni mara mia umri uende usiolewe. Yaani chelewa kuolewa ili usiachike, kuliko uwahi kuolewa ukafeki.
Chelewa, nimepata neno moja kubwa, chelewa kuolewa lakini usiachike.
Usiachike. Hilo la kwanza.
Mm.
La pili, usiwahi kuolewa kwa sababu tu mtaani kwenu wasichana wote wameolewa.
Mm. Au umri umeenda.
Au umri umeenda. Unajua kumpata mume ni jambo jepesi, ila kuzeeka na huyo mwanaume ni muujiza.
Ni nyingine. Muujiza.
Ni muujiza. Kumpata mume ni rahisi, ila kuzeeka naye ni muujiza.
Kuzeeka naye muujiza. Mm.
Sasa katika hayo mawili, huyo anayenisikiliza achague lipi analitaka. Achelewe apate sahihi, au awai afu awai ampate fake, ajizuie humo ndani awe anaumia mpaka moyo upasuke pasuke uwe vipande vipande kama vya vioo vya magari.
Na kuna watu wavumilivu bado tu.
Sasa ndoa hutakiwi kuivumilia. Ndoa hautakiwi kuivumilia. Zipo aina mbili za ndoa.
Mm.
Kuna ndoa yenye amani na ndoa yenye maelewano.
Ng'aring'ari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Bado nina taarifa nzuri tamu kweli kweli, najua umejifunza kwenye ndoa. Twende kwanza tarehe 27 pale kwenye mkutano wake mkubwa kabisa. Mimi pia nitakuwa mmoja wao. Tunaenda kwenye mkutano kupata kujua ndoto. Tunaota ndoto, unaota umelala na mtu hata umjui. Kama mimi nimeota nimelala na baba mmoja amefariki, sijui hata imekuwaje, ndoto ina maana gani? Ndio hapa naambiwa na Prophet Frank. Kwa hiyo tafadhali wewe unaota ndoto za ajabu ajabu, fanya hivyo tarehe 27 kwa pamoja watu watakuwa pale wakiwa wanaombea zile sasa ndoto, ili kama ni mbaya zinakwenda huko, kama ni za kutetea kitu gani umeonyeshwa maono yake, unapata kuona vizuri. Baada ya kuipata ndoa, nataka nikupe taarifa fupi toka Johns Hopkins University. Wana nini? Usiondoke.
Ng'aring'ari.